Msikilizaji, ikiwa ulikuwa haufahamu, sasa neema ipo kwa wasanii wachanga au wasanii wale ambao wanaibukia kwa sasa kwenye tasnia ya muziki. Mkurugenzi na meneja wa WCB ameweza kutoa neema. Huyu si mwingine ni Mr. Diamond Platnumz, ameweza kutoa neema kwa wasanii wachanga wote, ikiwa tu ataweza kufuata taratibu, basi sasa atakuwa anaenda moja kwa moja na kujiunga kwenye kituo hiki cha Wasafi, ambapo ataweza kusaidiwa mambo mengi kweli kweli, ikiwa tu ataweza kufuata taratibu zote. Hii imekuja tu baada ya kijana Fount TZ kuonesha kipaji ambacho kiliweza kumgusa sana na kuwahurumia sana wasanii hawa wachanga ambao wanakuwa wana vipaji na hawajui wapi wataanzia na wapi wanatakiwa waweze kuenda ili kuonesha vile vipaji vyao. Kituo cha Wasafi kimekuwa ni sehemu kubwa ambayo itachukua hawa wasanii na kuwasaidia kupitia studio zao. Msanii ataonesha kipaji chake ndani ya studio hizi za Wasafi, akipewa ofa ya wimbo mmoja mmoja kila mmoja pale tu atakapokuwa ameweza kufuata taratibu ambazo zimewekwa. Haya yamejiri baada ya kuangalia namna Watanzania wengi na vijana hawa wanaokuwa na vipaji vizuri, lakini changamoto inatokea kwamba uwezo wanakuwa nao mdogo. Kwa hiyo anakuwa hana namna yoyote kwamba ataanzia wapi na wapi atakapoenda kurekodi wimbo. Kwa maana kurekodi kumekuwa kunahitaji pesa nyingi, na zaidi ya yote Mr. Diamond Platnumz ameweza kuliona hili na anahitaji kuwasapoti vijana wadogo hawa ambao wanakuwa wana vipaji vizuri lakini hawajui namna ya kuweza kusaidiwa. Kwa hiyo ili uweze kusaidiwa, unahakikisha unafika kwenye studio za Wasafi na kuongea na meneja ambaye atakupatia wewe utaratibu ambao utaweza kukusaidia tu pale utakapokuwa umekwisha kubaliana nao. Na mengine ameweza kusema kwamba vijana wengi ambao wameweza kusaidiwa na wakaenda kufanya vizuri, bahati mbaya wengi wao wanakuwa wanaanza kuleta mambo ambayo hayatakiwi na mambo ambayo yalikuwa nje ya makubaliano. Kwa hiyo sasa ameweza kutoa angalizo kwamba kwa yeyote ambaye atakuwa ameweza kujiunga na hawa Wasafi, basi ahakikishe anafata taratibu ili kusiwepo tena ile sintofahamu Ya hawa vijana wengi wengi ambao wanakuwa wanafika na kujiunga na hichi kituo ambacho kinachukua wasanii hawa chipukizi kwa ajili ya kuendeleza na kuonesha vipaji vyao kwa namna ambayo Mwenyezi Mungu ameweza kuwajalia. Kwa hiyo mkurugenzi huyu ameweza kuongea mengi ambayo kama wasanii hawa wachipukizi wataweza kuyafata, basi wataweza kufika mbali sana kimziki na vipaji vyao kuendelea kuimarika siku hadi siku, kwa maana watakuwa wamefika tayari kwenye kituo ambacho ni sahihi sana kwa Watanzania wote. Hii ni fursa tu kwa Watanzania na sio vinginevyo, lakini kwa wale wote wanaotoka mikoani basi watahakikisha wanafuata taratibu ambazo zimekwisha wekwa na bosi huyo. Na zaidi ameweza kuongeza kusema watoto wa kike watapewa kipaumbele kwa maana wamekuwa wakishindwa kusaidiwa sana kutokana na sababu ambazo zinakuwa ziko nje ya utaratibu ambao umewekwa, na wakishasaidiwa hawa, kwa maana watakuwa wamekomboa jamii kubwa sana ya hawa watoto wa kike, kwa maana jamii hii au watoto hawa wa kike wengi wamekuwa wakifanyiwa vitendo vya kikatili na ambavyo havistahili kabisa kwenye jamii. Kwa hiyo ameweza kutoa fursa kubwa sana kwa wasanii wa kike kwamba hawa wakishafika basi watapewa kipaumbele sana. Huyu ni Mr. Diamond Platnumz, amekuwa na roho nzuri sana sana, kwa maana ameweza kuwasaidia watoto hawa ambao wanahitaji kuinuka kiuchumi kupitia mziki. Kwa hiyo fursa iko wazi, kikubwa tu kwamba wahakikishe wanafuata utaratibu ambao ameweza kuweka Mr. Diamond Platnumz. Kundi hili la WCB litaendelea kufanya hivyo na tunaona kwamba anasema ataendelea kutafuta vipaji vya watoto hawa wa mikoani. Kwa hiyo neema imekuwa ni kubwa. Kikubwa tu kwamba wote wafuate utaratibu na wataweza kufanikiwa. Na kitu kingine tu kwamba ameweza kuongezea hapo kwamba Watanzania wengi wanakuwa wanajisahau, hawa watu wa wasanii hawa wanajisahau, ndio maana unakuta anaweza kufanya vizuri mwanzo, lakini baadaye anaenda kujisahau na kusahau kabisa kwamba yeye ni nani na anahitaji kuendelea kufanya kitu gani. Kuna wasanii wengi ambao aliweza kuwasaidia. Kuna wale watoto wanajiita ya Moto Bendi, wote wametoka kwenye hiki kituo ambacho kimeweza kuwatengeneza vijana wengi.
Harmonize pia ameweza kutokea huku, amefahamika sana, lakini ametokea huku Wasafi. Wasafi Benchi ni tasnia ambayo iko vizuri, ambayo inatengeneza vijana wazuri kwenye mziki safi ambao umeweza kuwainua kiuchumi. Kwa hiyo wanaaswa tu kwamba wawe na subira, kila mmoja ataweza kusaidiwa sana na mambo yataenda vizuri. Kwa hiyo kama wewe unajihisi una kipaji kizuri, basi hakikisha unamtafuta meneja na mkurugenzi huyu wa WCB, kwa maana utaweza kusaidiwa kimziki na namna gani unaweza ukaimba mziki wako ukafahamika na watu wengi, kwa maana tayari kuna media yao ambayo inatangaza. Kwa hiyo vipaji vyote kabisa vitaweza kusikika ndani ya kituo cha Wasafi FM na Wasafi TV. Kwa hiyo nakutakia wakati mwema. Ikiwa una kipaji, basi hakikisha unafuata taratibu ndani ya Wasafi FM na Wasafi TV na Wasafi YouTube. Yote ni mema. Nakutakia wakati mwema. Tutakuendelea kukupatia update zozote zitakazokuwa zinatokea na tutakuwekea mahali hapa kwa channel yako. Asante na wakati mwema. Alamsiki.